Wale hii tunavuka na mmevuka kibabe.
Hii tumevuka kibabe, tumevuka kiume, na pia dua tumejaribu kuheshimu hata Mungu. Dua zimefanyika, Mwamposa alikuwepo pamoja na mashehe, maombi yamefanyika. Hatimaye kweli ukimuomba Mungu unafanikiwa. Hatimaye tumemwomba Mungu, tumeweza kufanikiwa. Tunashukuru sana wachezaji, tunamshukuru kocha. Yaani sijui niseme nini kwamba wachezaji wametuheshimisha, kocha ametuheshimisha, benchi la ufundi imetuheshimisha. Amini kwamba mashabiki wa Simba sasa tunaenda kupata ile furaha ambayo kwa tunaitarajia kwa timu yetu miaka mingi. Hakuna shabiki ambaye siku ya leo hajafurahi. Sote tumefurahi, tuna enjoy, tunasema this is Simba.
Simba!
Dakika 45 za kipindi cha kwanza. Na mimi huko mbona sipewi sasa mtangazaji? Na mimi mtangazaji mbona sipewi sasa?
Mnako
Na mimi nipe basi mtangazaji. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zilikuwa bora sana. Mimi Simba angerudi kipindi cha pili angeweza kuimaliza mechi, lakini kipindi cha pili imekuwa ni tofauti. Unadhani nini kilikwamisha msimalize mechi 5 za kipindi cha pili Kiwale?
Naamini walijipanga, walijua kabisa kwamba Simba imedhamiria. Simba amekuja kwa kasi. Mpaka zile dakika zinaisha zinafika 90, nikawa natoa machozi. Ndugu yangu Sharo hapa akaniambia, Kiwale usilie, usilie, tunavuka.
sile tunavuka na kweli
Lakini kwa namna alivyojipanga awamu ya pili nikasema da, hii hatutoboi. Lakini ndugu yangu akanipa moyo akaniambia, Kiwale nyamaza, usilie, tunatoboa. Na kocha wetu kweli ameweza kutuheshimisha, ameweka wachezaji wazuri wanajua kupiga penati. Kiukweli hatuna cha kumdai. Hata leo akisema kocha wa Simba leo nimeamua kujiuzuru naondoka, hatuna cha kumdai kwa sababu ametupa kitu ambacho tulikuwa tunakitarajia kwa miaka mingi.
kwa miaka mingi tulitarajia miaka mingi, ni kweli
Miaka 30 hamjaingia nusu fainali. Leo historia imebadilika, mmeingia nusu fainali. Watani wanasema ili muwe bora mnatakiwa mrudi na kombe hapa. Hizi hatua wao mwaka juzi wameshafanya na wamecheza mpaka fainali.
Yeah, of course kweli, na tusingevuka angetuita kweli Mwakalobo na tungelitikia hilo jina, tungekubali jina la Mwakalobo, lakini tumeweza kuvuka na kweli tunaenda kuwaonyesha ubora. Tuko katika hali ya kutengeneza kikosi, alafu ndo kile kile kikosi ambacho kinaenda kurudisha ile kombe kuleta ardhi ya Tanzania. Ni kitu ambacho ni hakijatokea, lakini tunaenda kutengeneza kwamba lazima kifanyaje kitokee.
itokee
Hapa tumevuka, tunavuka na pale, tunapiga fainali, tunarudisha kombe nyumbani.
Nani mnamtaka?
Tuna yoyote aje, yoyote aje, yoyote.
si hatuchagui mboga
Yaani hatuchagui sijui Mwarabu, Mwafrika, sio yoyote ateketea nyayo tunakunguta tunaenda. Yaani kwa watu wakitufunga 8 tukija huku tunamfunga 10.
inshallah hatuwazi.
Yes, yani kwetu utoki. Uwanja huu Benjamin William Mkapa ukitoka
Wewe kwanza wewe nani utoke
wewe sijui nani. Labda timu, labda wachezaji wako wote umenunua kutoka labda Arsenal, Madrid. Labda uchukue kina Mbappe ndo akija hapa ndo wanaweza wakashinda. Tena sijui kama itawezekana.
Kiwango cha Pimpin Kamara.
Mimi siongee, muongelee Charo.
bwana, yule mtu hatari sana.
Kamara, mimi siongee. Wewe.
Yaani yule pale ebi hapa na tuna kama tunamkosea kucheza Tanzania
Yaani Kamara msimu ujao kama hajaenda Real Madrid, yuko Arsenal au Man U au Newcastle, Kamara yule pale, kwa sababu ni kipa ambaye ameonyesha utofauti. Kweli yule ni Spiderman. Yaani anajua namna ya kucheza na ule mpira.
Yule usongee sana, daima mbele nyuma, daima mbele nyuma, mwiko anasikia.
Amemtega mtu anabeba. Hawache wasikie, tunawaambia kabisa kwamba Simba ndo ile tulikuwa tunaitaka kwa miaka mingi, tumelia kwa miaka mingi, tumetoa machozi kwa miaka mingi, lakini nawaambia tunachukua kombe na msimu ujao tunaenda klabu bingwa, tunachukua kombe tunaleta nyumbani. Mfululizo mpaka Ulaya huko wajue kuna Simba. Yaani sehemu yote wajue kuna Simba. Tumedhamiria. Wana Simba tume
Dhamiria, dhamiria, Simba, Simba.
this is.
Kwa hiyo tumzungumzie Eli na Mpanzu.
Bwana, kwanza usiseme Mpanzu, sema Ngariba ogopi mkojo.
Hapana,
Yule ni Ngariba.
yule karibu anatibu sehemu yoyote tunapomuita
Yule ogopi mkojo. Sababu yule bana sijui, yani sijui Simba alikuja kwa bahati mbaya, kwa sababu ni mchezaji ambaye ametokea kutusaidia na kutuokoa.
sana sana,
Umeona, ni mchezaji ambaye unaona kabisa kwamba taifa letu limepata lulu, limepata nuru ambayo inaenda kuangaza kila sehemu. Huwezi kumpata Mpanzu Afrika Mashariki.
huwezi ngumu.
Afrika Mashariki Mpanzu huwezi kumpata. Mpanzu ni huyu na Ngariba ni huyu.
Mmoja mmoja aogopa matapeli wewe, wasikudanganya.
Haogopi nini?
Alafu kuna
Ukisikia kuna Mpanzu mwingine, huyo jambazi au mwizi.
watu sasa wanajidanganya, unadhani wameziandika, wameandikaje tena ni zao hawa.
Hey. Eti hatuchezi. Kwa mziki huu aliouona hapa wanaweza wasicheze kweli.
Wanacheza kweli, wanacheza kweli.
Kwa mziki huu aliouona hapa wanaweza wasicheze kweli. Wao si wanawashindwaga Waarabu, si ndio tunawakunguta hao Waarabu wanawashindwa wao.
Shukrani.
Nashukuru.
Mungu ni mwaminifu sana. Tushawaambia hivi, Simba Sports Club inaenda fainali. Tunamshukuru Mungu tumeenda nusu fainali tena kwa kishindo. Walikuwa wanataka kushindana lakini wameshindwa kushinda. Watashindana na Simba lakini hawatashinda. Kilichotokea leo hapo ni uwezo wa Mungu, tumevuka. Mpaka tumeenda kwenye penalty, issue ilikuwa sio ndogo. Penalty tulikuwa tunataka tukose, lakini Mungu ni mwaminifu, tumeenda nusu fainali. Na mahesabu ni yale yale kama niliowaambia. Simba anaenda kucheza fainali kombe la shirikisho barani Afrika. Na fainali ataenda kucheza na Berkane. Nusu fainali tunaenda kucheza na Zamalek. Itakuwa mkondo vile vile Dar es Salaam, alafu tunamalizia Egypt. Tukimalizia Egypt hapa sisi tunapata sare au tunamfunga hapa, kule tunapiga penalty tu wanatoka. Simba atacheza fainali na Berkane. Weka nukta. Mbona kwingine kwa kugumu ila leo mwamini. Mbona wampigi makofi leo? Mpigieni makofi leo, Mungu katuvusha. Maana aibu hii tungeweka wapi sisi? Aibu hii tungeweka wapi? Haiwezekani leo Mwamposa yupo, mchungaji yupo, shehe wa mkoa yupo, alafu Simba sasa nusu finali. Hiyo haijawahi kutokea hata siku moja hiyo. Kwa hiyo kwa ujumla leo kilichotokea ni kwamba Simba Sports Club siku ya leo tulikuwa tumejipanga kwenda nusu finali. Wao wataka kutuzuia tusiende nusu finali, lakini tunamshukuru Mungu tumeweza kuvuka kwenda nusu finali. Na historia mtu wa kwanza kuweka historia ni Simba Sports Club. Historia kaiweka siku ya leo, na mimi nimebahatika kuiona nusu finali. Sijaona kuona nusu finali, ila leo nimeona nusu finali. Toka nizaliwe Simba akiingia nusu finali.
Sawa sawa.
Hata wewe leo hii kitendo cha kuja hapa Benjamin Mkapa ni bahati iliyoje. Nafasi kama hizo kama chache sana.
Labda na vitu kidogo labda.
Miaka 10 baada ya miaka mingapi? Kwa hiyo sasa hivi Zamalek alipo huko anajua Simba tayari kashavuka. Kwanza anamwogopa Simba kwa sababu tayari amewahi kumtoa. Kwa hiyo kwa ujumla Simba tunaenda nusu finali. Asanteni sana, Mungu awabariki sana.
Tupe kidogo. Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo, nimeweka historia. Mwaka 93 nilikuwa bado mdogo nasoma. Nilikuwa kijijini Kibinda. Kipindi hicho Simba inafika mpaka fainali. Lakini nashukuru, nasema vipi safari hii? Kama Simba isingeenda nusu fainali, Mwamposa leo kanisa yake tungetakutia moto. Lakini nashukuru kwamba leo mambo yamefanyika, na hii sio, nasema vipi? Mwaka huu Simba Sports Club ili kombe tunalileta nyumbani. Ili kombe hatumwachii mtu. Na safari hatuachi kombe lolote. Sijui kombe sijui la CRDB, sijui kombe la ligi, maana wenzetu wamesema waingize timu wasiingize. Nasema vipi, tunabeba la ligi, tunasema CRDB, tunabeba na lile. Makombe matatu kama ilivyofanya Manchester mwaka 99, ndio Simba mwaka huu anafanya hivyo hivyo. Tunashukuru hilo. Mwamposa tunakushukuru, Sheikh Mkuu tunakushukuru, na mbuzi pia walikuwepo, kazi imefanyika. Tunashukuru watu wote, viongozi wetu wamefanya kazi nzuri, wachezaji wetu wamefanya kazi nzuri inayotakiwa. Nasema vipi, na huyu mwenye nani meneja wa uwanja aendelee kukaa pembeni, atuachie uwanja. Umeelewa bana, sisi tuendelee kushiriki. Na mwaka huu kombe tunalileta. Marehemu Magufuli alisema Simba ndio timu ya kwanza ilete kombe la Afrika, na marehemu sisi hapa si mwaka huu tutampelekea kombe pale pale kaburini kwake.
Tunalipeleka mpaka Chato, tunampeleka mpaka Geita,
Marehemu Magufuli huko ulipo, subiri kombe tutakuletea huko huko Chato. Marehemu Magufuli tutakuletea kombe Chato.
Tumeweza. Tunalipeleka.